Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumze na nyie wanawake. Tendo la ndoa ni kama chakula kwa mwanaume. Ni bora umnyime chakula lakini usimnyime tendo la ndoa hilo. Kuna wanawake wamenyima waume zao tendo la ndoa kama adhabu, na matokeo yake kama kuna mahali walikuwa wameenda na kuonja, basi wamepotelea huko kabisa. Hata kama mmegombana, kamwe usimzuilie mmeo tendo la ndoa, maana hiyo ni njia mojawapo ya mwenzi wako kuitumia kutengeneza pale mlipokuwa mmekosana. Kama mmegombana, nyinyi mnatakiwa mkae myazungumze, lakini tendo la ndoa linaweza likavunja ule ugomvi ambao mlikuwa nao hapo awali. Unaweza zuia tendo la ndoa kama kumkomoa mwenzi wako, kumbe ndio unavunja kabisa ndoa yako. Wanawake wengi wanaamini kwamba kumnyima tendo la ndoa mume wake ni kuonyesha dalili kwamba yeye amekasirika na mwanaume atambue hivyo yeye kuwa amekasirika. Si kweli, hapo mnakosea. Tendo la ndoa halihusiani na ugomvi wa aina yoyote. Tendo la ndoa lifanye kama chakula kwa mumeo, na ndio wajibu wake mkubwa kupewa tendo la ndoa. Je, naweza uko miongoni mwa watu wanaowapa waume zao adhabu ya kuwanyima tendo la ndoa? Wewe unanisikiliza, hebu jifikirie. Kwa mfano, ndo wewe umekuwa ni mmojawapo ya wale watu wanaowanyima waume zao tendo la ndoa. Je, ni mara ngapi ulimpa mmeo adhabu ya kumnyima tendo la ndoa? Ilikuwa kwa muda gani? Je, unafikiri hapo nini ulikijenga au nini kitatokea? Basi kwa msingi huo, naomba utambue wewe mwanamke uliopo ndani ya ndoa, usitumie kumnyima mumeo tendo la ndoa kana kwamba ni moja ya adhabu unayompatia mumeo kwa ugomvi uliotokea. Ugomvi na tendo la ndoa ni vitu viwili tofauti. Wewe mwanamke, wewe dada, wewe msichana ulioingia kwenye mahusiano, usiuingize ugomvi na tendo la ndoa. Tendo la ndoa linabaki pale pale linapohitajika, apatiwe huduma yake na haki yake. Tendo la ndoa ni haki yake. Ugomvi ni machukizo ambayo mmeyasababisha nyinyi wenyewe. Lakini utambue, tendo la ndoa linaweza likavunja ukimya. Tendo la ndoa linaweza likatoa msamaha kwenu wote. Basi kwa leo haya machache nilokueleza. Naomba usisahau kusubscribe page yangu hapo chini ili uendelee kupata darasa lingine linalofuata. Lengo na madhumuni ni kutunza ndoa zetu zikiwa katika amani na usalama. Asanteni sana na karibuni tena.